Za ndani kabisa, yani hizi ni zile za ndani kabisa kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo tarehe 3 mwezi wa 5. Kuelekea kwenye mechi hiyo, sisi kama Bongo 9 tumeweza kupata habari za ndani kabisa na tumeona tuweze kukusogezea wewe mpenzi mtazamaji. Mara baada ya siku ya jana mechi ya Simba na Yanga kombe la Muungano kuweza kumalizika kwa Yanga kufungwa goli 1 na Simba kuchukua ubingwa mara baada ya muda mrefu kupita, basi mambo mengi sana yameweza kuibuka chini ya pazia. Watu wamezungumza vitu vingi na kuna baadhi ya watu ambao hawana nia nzuri kabisa na mpira wetu wa Tanzania wameanza kuchezesha chezesha siku na tarehe ya dabi. Sasa sisi Bongo 9 mara baada ya kupata taarifa hizi za ndani tukaona ni busara kabisa kwa kusogezea wewe mpenzi mtazamaji wetu ili uweze kufahamu. Lakini kabla sijakwambia hizi za ndani kabisa kutokea ile mitaa ya Meja Jenerali Isamuhyo, kitu cha muhimu na cha msingi ambacho ningependa ni kuase mpenzi mtazamaji wangu ni kuhakikisha umesubscribe channel yako pendwa kabisa hii ya Bongo 9, alafu ukae nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii nzuri kabisa. E bwana, kama ambavyo tunafahamu dabi ya Kariakoo inatakiwa ichezwe mara mbili ndani ya wiki moja. Hapo siku ya jana dabi imechezwa na imefika mpaka zile dakika za nyongeza, dakika 30, yani extra time, na Simba akaibuka na ushindi. Sasa moja kati ya viongozi kutoka katika timu hizi mbili kubwa, na of course timu hii sitaitaja na kiongozi huyu sitamtaja ili kuweza kulinda maadili na maslahi ya kiandishi ya habari. E bwana, kiongozi huyo naambiwa ameweza kupeleka malalamiko TFF ya kwamba timu hizi zinatakiwa zipumzike, fatiki ya wachezaji, makocha akili zao zimechoka, kwa hiyo timu hizi zinatakiwa zipumzike. Lakini ukiangalia sheria za FIFA, sheria za TFF na sheria za CAF zinasema kwamba wachezaji wanatakiwa kupumzika takribani siku 3. Zikishapita siku 3 basi ni ruksa wao kuweza kucheza mchezo mwingine. Na tukianza kuangalia, tukianza kuhesabu siku 3 kutokea tarehe 29 mwezi wa 4 2026 mpaka tarehe 3 Mei, siku 3 zinafika, kwa sababu ukihesabu tarehe 30 ni siku ya kwanza, tarehe 1 ni siku ya pili na tarehe 2 ni siku 3. Kwa hiyo TFF kipindi wanapanga ratiba waliweza kufata kanuni na taratibu na sheria za FIFA. Kwa mujibu wa mtoa taarifa wetu, anasema kwamba kiongozi huyo anashinikiza ya kwamba mechi hii iweze kusogezwa mbele ili wachezaji pamoja na benchi la ufundi waweze kuvuta pumzi vizuri. Vitu ambavyo of course hivi ni vitu vya kutupotezea muda kwenye soka letu la hapa Tanzania. Kwa mimi binafsi yangu naweza kusema hii mechi inatakiwa ichezwe tarehe 3, lakini kwa mujibu wa kiongozi huyo, yeye anasema kwamba mechi inatakiwa iahirishwe na ipelekwe mbele mpaka wiki ijayo, yanazungumzia tarehe 10 Mei. Kama ambavyo tunafahamu ligi yetu itachelewa sana kuisha. Ligi yetu itakuwa inaendelea, wakati huo huo kombe la dunia na lenyewe linaendelea. Kwa hiyo hii mechi inatakiwa ichezwe tarehe 3 ili ratiba ziweze kukaa sawa. Na mtoa taarifa amesema ya kwamba tusitaje kiongozi wala anatokea timu gani, lakini hizi timu zote mbili kuna baadhi ya viongozi of course wanataka kutuharibia mpira wetu. Watu wameshajiandaa, watu wameshaandaa uwanja, watu wameshapiga mahesabu mazito ya kushinda mchezo huo wa dabi pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, lakini wao wanataka kuahirisha. Na of course tumeweza kuona matokeo mengi sana ya dabi, matukio mengi ambayo sio mazuri. Kuna kipindi timu ya Yanga ilikimbia na Simba alikimbia. Simba alikuja kwa kuchelewa saa 1 na Yanga akaja saa 11. Mambo kama hayo of course kuna ligi ambayo ni na nafasi kubwa hapa Afrika, ni nafasi ya 5 ama ya 6, na dabi yetu ni kubwa hapa Afrika Mashariki. Hatutakii kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu tukifanya hivyo dabi yetu itapoteza ladha na itashuka, na endapo dabi itashuka basi na watu wengi wataacha kufuatilia ligi hii na mapato wafuatiliaji watapungua, na tutarudi kule kule kwa kupuliza, hatuendi Champions League. Lakini kama tunahitaji ligi yetu iweze kuendelea na timu zetu ziweze kupata nguvu ya kufanya vizuri kule katika mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, basi kile kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kuhakikisha tunafata ratiba. Hii ndio maana ya fitness coach.
Endapo timu ina fitness coach, basi inamaanisha kwamba timu hii inaweza kucheza mechi nyingi mfululizo bila ya kupoteza ile ladha yake na bila kupata majeruhi. Kitu cha msingi ni kwamba TFF wao hawakurupuka. TFF walifata sheria za FIFA kwa sababu takribani masaa 72 na zaidi yatakuwa yamepita toka mechi ya mwisho ambapo Yanga na Simba walikutana. Kwa hiyo tarehe 3 mwezi wa 5 mimi ninatamani kuona timu ya Yanga na Simba wanamenyana, wanapapatuana katika ule uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Hayo mengine ya kuahirisha sio nini, japokuwa kuna uwezekano wa 80% mechi hii kuweza kuahirisha, kwa sababu huyu kiongozi ambaye tunamzungumzia ana nguvu kubwa sana kwenye chama cha mpira pale TFF, ana nguvu sana kwenye soka la Tanzania. Kwa hiyo akileta opinion zake kama hizo, watu wengi wanakuwa wanapenda kumsikiliza, na ndio maana nimesema kuna baadhi ya watu wapo hapa hapa Tanzania lakini hawautakii mema mpira wetu, hawautakii mema mpira wetu, hawataki mpira wetu uendelee, kwa sababu hizi ni sababu ndogo ndogo sana, sababu za kuahirisha mechi, sijui huyu kafanyaje, huyu kafanya vile. Hizi ni sababu ndogo ndogo sana ambazo zinaweza kusababisha ligi fulani iweze kuporomoka, kwa sababu watakuja watu kuangalia, je, ile ligi ni bora? Wanakuta waamuzi wabovu, mara sijui mechi zinaahirishwa bila mpangilio, bila sababu maalumu. Na ndio maana sasa hivi TFF wameamua kuenda kutafuta waamuzi nje ya Tanzania ili waweze kuchezesha mechi ya dabi, na hii ni kuipa heshima dabi. Lakini hilo swala ni dogo, hata kwenye ligi ile ya kule Misri, basi wanapokutana Zamalek na Al Ahly, unajua watani wa jadi wa Zamalek ni Al Ahly na watani wa jadi Al Ahly ni Zamalek, japokuwa sasa hivi Piramidi ameibuka, lakini kuna mechi hiyo ya dabi ya shirikisho la mpira kule Egypt limekuwa likijaribu kuweza kutafuta marefa kutoka nje kabisa ya nchi yao, nchi ya Misri. Hii sio mbaya sana, lakini ni vizuri kwa sababu wengi wanaamini tukipata marefa wa hapa hapa Tanzania, basi refa huyu anaweza kuwa anashabikia timu hii, refa huyu anaweza kuwa anashabikia timu hii. Kwa kuna uwezekano mkubwa wa refa huyu kuweza kuipendelea timu fulani, ama watu wanaweza kuingiza milungula, Watu wanaweza kuingiza milungula kwa refa ili refa aweze kuipendelea timu fulani, kitu ambacho kinakuwa kinaharibu ule uhalisia wa mpira. Bwana mtazamaji wa Bongo 9, kaa kichwani, tarehe 3 mwezi wa 5 kuna uwezekano wa 80% dabi hii kutoweza kuchezwa na kuweza kupeleka mbele. Kwa sasa mimi sina la ziada kutokea mwanzo mpaka mwisho. Exclusive hii kali kabisa kuhusiana na masuala mazima ya dabi, joto limezidi kuwa kali. Ulikuwa nami presenter wako wa siku zote, wengi wanapenda kuniita Rich Mo, the new presenter in town. Lakini kabla sijakuacha mpenzi mtazamaji wangu wa Bongo 9, ningependa nikuase kitu kimoja cha msingi sana, kwamba uweze kusubscribe channel yako pendwa kabisa ya Bongo 9 ili wewe unajipatia taarifa za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Once again, Rich Mo TZ, the new presenter in town. Mpaka wakati mwingine, bye bye.